Kuna wakati unaweza kupitia katika maisha yako kwako yakawa mabaya na magumu sana, kumbe ndio njia ya kufichua na kuweka wazi yale ambayo yamekuwa siri kwa muda mrefu sana. Lakini pia unayopitia usikate tamaa, maana inahusika moja kwa moja kwenye kutengeneza maisha yako ya baadaye. Naitwa Diana, ni mtoto pekee katika familia yangu. Kwa sasa naishi na mama yangu, maana baba yangu alifariki miaka kadhaa iliyopita baada ya kupata ajali mbaya ya gari. Kwa hiyo kwa miaka kama 6 hivi nimekuwa nikiishi na mama pekee bila ya baba. Unajua msikilizaji, ni raha sana kuishi na mama aliyekuzaa akawa anakupenda na nyumbani mkawa mna pesa, ni raha kubwa sana, sikwambie mtu. Yaani maisha niliyoishi na mama yangu toka mzee afariki ni burudani sijapata ona. Nilikula ninachokitaka. Nilikuja nyumbani kwa muda nilioutaka mimi, na mama asiniulize chochote. Nikiwa na shida na fedha nilipewa bila kuulizwa ya nini. Yaani kwangu ilikuwa raha tupu. Nisijue haya malezi yapo sawa au ndio hivyo. Nilikuwa naharibiwa, ila kwangu malezi haya niliyaona ni babu kubwa, yani yalikuwa mazuri, we acha tu. Siku moja nikiwa nyumbani nimetulia zangu nikiperuzi baadhi ya mambo niliyokuwa nikiyapenda mtandaoni, mara mama aliingia akiwa na kijana fulani hivi, yani kijumla yule mkaka alikuwa ameumbika, we acha tu. Sisemi alikuwa mzuri, msijesema ni shoga, ila kiujumla alikuwa mtanashati sana. Kijana mweupe kiasi, mwenye pua refu kama la wanaume wa Kitusi huko Rwanda. Juu alikuwa amevaa vesti nyeupe na akaifunika kwa shati jekundu la mikono mirefu, ila akufunga vishikizo vya shati lake. Chini alivaa jinsi na socks nyekundu. Kuhusu viatu mimi sijui, kwa sababu hivyo ndo nilivyomuona kwa haraka. Bila shaka viatu aliviacha nje. Pale pale kamoyo kaanza kupiga kwa harama, yani hatari. Nikaanza kuhisi kumpenda vile, ila sikuhitaji kuwa na pupa. Nikangoja mama ataniambia nini kuhusu huyo boy mgeni hapo nyumbani kwetu. Mama alianza kwa kusema, Diana, leo huna pa kwenda, maana sio kawaida yako muda kama huu upo nyumbani tu. Nilimgeukia mama, maana muda wote macho yangu yalikuwa kwa huyo boy, yani mgeni, maana da kanibamba kinoma noma. Baada ya kumgeukia mama nikasema, sasa mama, niende wapi? Maana dizimu yote nimezungukia leo, hakuna jipya. Mama alicheka sana kisha kusema, ninasikia leo kuna usiku mwanana sana na Diamond kaalikwa anatumbuiza ukumbini. Sijajisikia kufika kwenye ile show, maana sioni kama kwangu ni nzuri. Nilijibu, karibu mahabuba wangu, alisema mama huku akiwa amemwangalia huyo boy mgeni. Unajua mimi neno mahabuba nililishangaa sana, maana mama alikuwa mkubwa na huyo boy alikuwa saizi yangu. Nilichoshindwa kuelewa ni nini kimemleta huyo boy kwa mama. Ni mapenzi kweli au ni mali tu? Nilinyanyuka kwa hasira na kuondoka kwenda chumbani kwangu, huku nikisindikizwa na neno la mama kusema, we Diana, nini kimekukasirisha sasa? Sikumjibu chochote, nilienda kulala chumbani kwangu huku nikiwa na hasira, we acha tu. Nilianza kung'ata lipsi zangu za juu kwa meno kila nilipokumbuka mama alivyomuita yule boy mgeni eti mahabuba. Nilihisi hasira, nikatamani niende nimwambie yule boy atoke kwetu ili nikamtafute mwenyewe. Ila nikawa naogopa, maana ndio hivyo, ni mpenzi mpya wa mama. Hata sikujua nakasirika kisa nini. Nikaanza kujiona mjinga na kuanza kujicheka na kujiuliza kama nimempenda yule mkaka au najidanganya. La haula, nikapotezea habari za huyo boy. Ila moyo sasa ukabakia kunilazimisha eti nampenda, maana kila muda nakuwa na tabasamu juu ya yule mkaka ambaye simfahamu. Hata sauti yake ilikuwa inanijia na kunifanya nitabasamu, ila tabasamu langu lilikuwa linakatwa na jinsi mama alivyomuita. Yaani mwenzenu hata sijui nifanyaje. Da, haya mapenzi bwana, hatari sana. Kwa hasira ninyanyuka kisha nikarudi sebleni. Hata sikujua naenda kuwafanya nini, maana nilikuwa na hasira, we acha tu. Nilipofika sebleni bwana, sikumkuta mtu zaidi, nilikuta masofa yananiangalia tu, ila hakuwepo mama wala yule mkaka. Wazo la kwenda kusikiliza udaku kwenye chumba cha mama likanijia. Sikutaka kupoteza muda. Haraka niliukimbilia mlango wa chumba cha mama na kubandika sikio langu ili nisikilize huko chumbani kuna nini. Da, nilichokisikia bora hata nisingesikiliza, maana iliniumiza sana. Yaani mama alikuwa akiachia miguno ya mahaba, we acha tu. Bila shaka yule mkaka mgeni alikuwa akimkuna vilivyo. Nilitoka pale mlangoni na kwenda chumbani kwangu na kulia sana, huku nikimlaumu mama eti ameniibia mume.
Hata sijui hayo mahusiano tulianzia wapi jamani. Hata sielewi nimempenda huyo mkaka au ni miemko tu, hata sikuelewa kabisa. Wakati nimekaa kitandani nikiwa na mawazo mengi sana, mara simu iliita. Nilipoitazama ilikuwa ni namba ya rafiki yangu anayeitwa Lea. Nikapokea huku nikiwa na hasira, we acha tu. Halo, aliongea Lea. Hello, nilijibu kinyonge sana. Vipi Diana, mbona sauti hiyo tena, unaumwa? Amna, siumwi. Sema oh, ah. Sema ah, we acha tu, kuna tatizo Lea. Tatizo? Lea, yani we acha tu. Mama kanifanyizia, we acha tu. Kakufanyaje? Au kakuzuia kutoka nyumbani? Si bora angenizuia kutoka nyumbani. Kakufanyaje sasa? Kuna mkaka nimempenda ila mama kapita naye. Da, hiyo miguno ya mama imeniumiza, we acha tu. Mvulana tena? Ndiyo Lea, mvulana. Yaani nimetokea kumpenda, we acha tu. Vipi kuhusu Dastan, umpendi tena? Hilo jina usitamke tena. Huyo Dastan alikuwa ananilizisha tu ila simpendi. Moyo wangu umeangukia kwa huyu mkaka mgeni, na kwamba ukumbuki tena. Nimemkuta na msichana mwingine tena chumbani. Nachokushauri mdogo wangu, usishare bwana na mama yako. Hicho kitu sio shida kwangu. Lea aliguna baada ya mimi kusema hivyo, alafu akakata simu na kuniacha nikiwa nimeduaa sana, maana alionekana kukasirika mno, maana sio kawaida yake kunikatia simu kabla ya kuagana naye. Baada ya Lea kukata simu, maana nilisikia mlango chumbani kwa mama umefunguka. Alafu nilitoka na kwenda kutazama huku nikiwa na mawazo sana, maana nilitaka nihakikishe kama ni kweli yule kijana ndiye alikuwa chumbani kwake au ilikuwa wenge tu. Nikakaribishwa na sura ya yule kijana, akatoka chumbani kwa mama huku akijifuta jasho na kurekebisha suruali yake vizuri, kisha kaondoka. Haraka nilipita mlango wa uani na kumwahi yule mkaka kwa mbele, kisha nikamsimamisha. Aliposimama sikutaka kuwa na maneno mengi, haraka nilimkumbatia, maana sikuamini kama ningekutana naye eneo la faragha kama lile. Alionekana sana kuogopa, maana alinitoa kifuani kwake kisha akasema, wewe tena, hivi muogope mama yako? Haujaelewa kinachoendelea kati yangu mimi na mama yako. Alipouliza hivyo nilishangaa sana, nikampandisha juu na kumshusha chini, kisha nikajibebisha pale, kisha nikasema, wewe mkaka, hivi unioni? Aliniangalia kisha akasema, ukweli wewe ni binti mzuri, ila naogopa mama yako atatukuta katika hali hii. Kwani atatufanya nini mfano? Wewe huna shida, ila mimi ndio ninaweza kuwa na matatizo. Kwani atajuaje bwana? Hebu kuwa mkweli. Anakupaga shingapi kama kukuonga? Wewe mbona maswali magumu hivyo? Nijibu basi nijue. Inatokana, kuna siku ananipa 200,000, 3, 1 mpaka 5. Okay, mimi nitakuwa nakupa 600,000 na pensi pia. Hapo vipi? Wewe yule si mama yako? Ndiyo. Sasa inakuwaje nilale na mama na mtoto wake? Sasa shida ipo wapi hapo? Labda nikwambie kitu. Siku hizi sio mashemeji tu tunakula, mpaka waume za mama na wake za baba zetu pia. Kama wewe vile nakupenda we mkaka, sio shida ukinila na mimi pia. Usiniite mkaka, niite Tony. Oh, Tony. Sawa bwana, nikubalie basi. Sawa. Mimi siwezi kuacha mlembo kama wewe upite pembeni na umenitaka, ila hakikisha mama yako ajui kuhusu hili. Anaanzaje kujua kwa mfano? Maana ninajua kabisa wewe ni mchepuko wa mama, kwa hiyo sio mbaya kama ukinila na ukamla mama pia. Okay, usijali. Chukua hii karatasi yenye mawasiliano yangu, utanicheki. Sasa hivi nimechoka sana. Sawa mlembo eh? We aya aise, nilifurahi siku hiyo, we acha tu. Manake kumpenda mtu halafu asisumbue kukubali, unajua jinsi anavyokuwa na raha. Hapo nikangoja apumzike na mimi aenda kanizagamue, anikule mzima mzima yani. Sikuchelewa kurudi nyumbani, nilimwacha yule mkaka aondoke zake, kisha mimi nirudi nyumbani. Nilipofika nilimkuta mama amekaa kwenye sofa huku akiwa ameishika picha ya yule mkaka. Haraka nilienda na kumnyang'anya, kisha nikaiangalia sana na kumuuliza, mama huyu? Aliniangalia kisha kanikatisha usemi wangu na kusema, ndiyo, huyu ni mchepuko wangu. Kwa jinsi alivyohudumia nimempenda zaidi, sitegemei kama kumwacha. Kwa hiyo ukimwona huo unamsalimia, maana ni baba yako wa kambo, sawa eh? Niliumizwa na hayo maneno ya mama, ila sikutaka kumuonyesha kama nimeumizwa. Nilimwangalia tu na kusema, kwa hiyo ukimkuta na mwanamke mwingine je? We, alinikata hilo jicho lililonifanya kufyaka mkia na kukaa kimya asije nirukia. Baada ya kuona anazidi kunikasirikia, niligonganisha viganja vya mikono yangu kisha nikamwomba msamaha kwa ishara.
Nikaondoka zangu chumbani. Nilijilaza kitandani kisha nikachukua simu yangu na kumpigia Tony ambaye ndiye yule mchepuko mama yangu. Nilipiga mara kadhaa ila haikupokea simu yangu. Baada ya kupiga mara ya 4 alikata kisha akaniambia tuchati. Haraka niliingia kwenye eneo la ujumbe kisha nikaandika ujumbe na kumtumia. Mambo Tony. Nikawa nangoja kujibiwa, haikupita sekunde 6 mara nikajibiwa. Salama nani? Niliuma kidole changu kisha nikakaa kidogo nikawaza nimjibuje. Baada ya kupata wazo la namna ya kumjibu, nilitabasamu kisha nikaandika, Tony, otea basi, ni mimi nani? Baada ya kuandika hivyo nikatuma, nikangoja kuona majibu atakayoyajibu. Kama sijakosea wewe ni... Hapana, sijakufahamu. Hebu niambie wewe ni nani? Mimi ni Diana. Oh, Diana, ndiyo. Okay fine, niambie. Bado hujapumzika kwani? Uliposema hivyo nguvu zimekuja ghafla. Hebu niambie, leo inawezekana kuniburudisha? We. Niliposoma huo ujumbe, nililukaluka pale kitandani, kisha nikamjibu, nikamwambia kama inawezekana. Kisha tukakubaliana wapi tunaenda kulana na kufurahia uwepo wa kijana wa kike na wa kiume dunia. Baada ya mipango kukaa poa, nilinyanyuka haraka kisha nikajiandaa. Baada ya kujiandaa, nikaondoka zangu mpaka kwenye hoteli maarufu yenye hadhi ya nyota 5. Nilipofika hotelini humo, nilimkuta Tony akiwa ameningoja huku akiwa amechafua meza kwa vinywaji vya aina aina. We acha tu. Aliponiona akacheka, kisha akacheka tabasamu ambalo mwenzenu liniacha hoi bana, yani tabani kabisa. Nikazidi kumsogelea huku nikiwa na hamu ya kwenda uwanjani ili tumalize mechi tamu ambayo ni dabi kubwa kuliko Simba na Yanga Tanzania. Mechi ya baba ya kambo na mtoto wanaofurahia matunda ya uwepo wao duniani. Nilisogelea meza chafuzi ya Tony, kisha nikakaa mtoto wa watu, sina shida yoyote ile. Nikamimina bia na kunywa hapo, nikapiga mafundo 6 kwa mkupuo, huko muda wote huo Tony akiwa ameniangalia tu. Diana, naomba twende basi, mengine atafuata huko, maana nipo hoi. Hayo si ndio nilikuwa nayataka sasa. Nilinyanyuka huku nikiwa na furaha isiyo na kawaida. Kisha nikaanza kumsogelea Tony. Mara nilimshangaa kirudi nyuma huku akitaka nijifiche haraka. Nilipogeuka nilikutanisha macho na mama akiwa ametukazia macho, huku taratibu akiendelea kutufuata. Haikuwa na haja ya kujificha maana tayari alikuwa ameniona. Hapo nikatambua tayari kimeumana, hata kabla sijaonja muogo mpya ambao ameura mama, na mimi nitaka nionje sasa. Hata kabla sijaonja mama naye katufuma, yani mama bana. Diana, kwa nini hukuniaga? Tangu lini utoke nyumbani bila kuniaga? Mama aliniuliza. Amna mama, sikukuaga kwa sababu nilikuwa nimekukwaza, ndio maana sikutaka kukuaga, nilihofia kupigwa, nilijitetea. Sikukasirika Diana, ila wacha nikujibu. Ikitokea nikamkuta Tony, yani baba yako mdogo, najua hujui jina lake, akiwa na mwanamke mwingine, kwanza naangalia emotion yao, kisha nagundua kuna love katikati yao. Naweza mfanya ambavyo huyo mwanamke kama sio kumuua, ninamtafutia mtu wa kumuua. Mama alivyoniambia hivyo, kimoyomoyo kulidunda sana, maana mwanamke mwenyewe ni mimi ndio nipo namchukua Tony wake. Na hivi katukuta pamoja, sijui kama anajua tupo kwenye mahusiano. Da. Nilikaa kimya huku nikijiuliza ni kipi atakachonifanya. Tayari mimi kanifumania nikiwa na Tony wake. Wewe Diana, aliniita abe, nikaitika. Mbona una mawazo? Au kuna kitu kinakusibu ambacho mimi sikijui? Aliniuliza. Nilianza kujiuliza, kwa nini ananiuliza hivyo wakati kanifuma au hajashtukia? Nilipogeuka niliduaa, maana Tony hakuwepo. Bila shaka aliondoka mapema kabla mama hajatufumania. Hapo kwanza nikashusha pumzi ndefu sana, kisha nikameza fundo kubwa la mate. Baada ya hapo nikamwangalia mama na kusema, we mtoto, kwani unaumwa? Nilifanya kushangaa, nikilishangaa hilo swali alioniuliza mama. Hapana mama. Nikakana. Ninakufahamu vizuri Diana, we ni mwanangu, alizidi kusisitiza. Da, kweli we mama yangu. Niliongea kwa upole. Kwa nini Diana? Akauliza. Mama. Nikaanza kulia pale pale. Nini kimekusibu mwanangu? Akauliza. Dastan mama. Kafanyaje huyo Dastan tena? Kaniacha mama. Kwa nini? Hata mimi sijui mama. Nilimkuta akiwa na Sonia wakiwa kwenye mahaba. Nilipofika akanikaa na eti anijui. Tangu lini? Mama, habari za tani wako hazinihusu. Yule ni mtu wako. Sawa bwana, okay. Kwa hiyo wewe na Sonia kwa sasa sio marafiki? Siwezi kuvunja urafiki wangu na Sonia kwa kwa sababu ya mapenzi. Maana Sonia hana kosa, katongozwa tu na Dastani. Pale tulipiga soga za kutosha, ila ukweli usaliti wa Dastani haukuniumiza sana. Kilichokuwa kinanifanya niwe na mawazo ni hii issue ya Tony. Maana hata sijui ingekuwaje kama mama angenifuma nikiwa naye. Ila sio mbaya bwana, wacha yaishe. Sema mie upwiru umenikaba koo. Maana da zilikuwa zimebakia dakika chache sana niumalizie upwiru ambao nilikuwa nao. Maana mama kaniondoa kwenye mdomo wa simba, kilichokuwa kimebaki ni kukwaruliwa tu. Itakuwaje? Kama una maoni au kama unahitaji kupiga story na mimi, basi unaweza kunipata kwa WhatsApp namba ni 07 68 62 61 62. Tukapiga mastori hapa na pale, tukabadilishana mawazo. Basi tunaendelea na kisa chetu msikilizaji. Basi tulipotoka pale hotelini, moja kwa moja tuliondoka mimi na mama mpaka nyumbani. Kiukweli kwa namna yake sikuwa sawa kabisa, maana nilikuwa mtu wa kwanza mambo ambayo nimeyakosa kutoka kwa Tony, ila pia nikawa najiuliza kafanyaje fanyaje mpaka asionekane. Majibu sikuwa nayo. Anyway, sio mbaya. Wacha niende chumbani kwangu nimcheki. Nimemkosa kwa plani A, lazima nimpate kwa plani B. Nilipofika chumbani kwangu, nilikamata simu yangu kwa mara nyingine tena, kisha nikamtumia ujumbe. Akawa amepiga. Nilipokea, akaanza kucheka sana, kisha akasema, "Da, mama yako angetukuta hata sijui ingekuwaje." Alisema Tony. We Tony bwana, una miujiza, ulifanyaje fanyaje kuondoka bila kuonekana? We acha tu Diana, kwenye hatari ukiwa na sekunde 5 tu za kujitetea lazima uzitumie ipasavyo. Nimekukubali sana Tony. Kawaida sana kipenzi. Okay fine, tumeacha mchana, vipi usiku wa leo? We, una uhakika mama yako hata akuoji sana? Mama hajawahi kunikataza kutoka nyumbani hata siku moja. Wewe eleweka tu nije. Sawa, na kutumia location sasa hivi, jitahidi uje, usijali. Okay fine, washa data. Haraka niliwasha data, kisha nikafungua location niliyotumiwa. Baada ya hapo nikamfuata mama na kumwambia naenda kwa Lea, kuna sehemu tunataka kuondoka. Mama naye hakufikiria mara mbili mbili, alinipatia ufunguo wa gari kisha akaniruhusu niondoke. Nilitoka nje nikiwa na furaha sana, kisha nikawasha gari na kufuata ramani iliyokuwa kwenye location ili nifike geto kwa Tony. Nilipofika geto kwa Tony, nilibisha mlango kisha nikangoja kufunguliwa. Muda mfupi tu mara mlango ulifunguka na Tony kutokea akiwa amevaa pensi tu juu, akiwa kifua wazi. Nilitazama garden love zilizokuwa zimeshikilia kifuani kwake, nikalitazama tumbo lake jinsi lilivyokuwa limejikata kwa mistari kadhaa, kisha ikatengeneza matuta 6. Mtaani wanaziita six pack. Hapo sasa nikajikuta nimezama zaidi kwenye true love kwa huyo kijana. Alinikaribisha ndani mtoto wa watu, nikiwa sina shida yoyote, nikakaa kwenye kitanda cha Tony. Maana alikuwa amekodi chumba, kwa hiyo kitanda kilikuwa sehemu moja na sebule vilijitenganisha kwa pazia. Nayo ilinikuta ameipandisha juu, kwa hiyo sikuona shida ya kuacha viti na kukaa kitandani, maana nilikuwa na uhakika kabisa siku hiyo lazima haipiti bila kuzagamuana hapa. Wakati nipo pale nilikuwa sina hili wala lile. Mara Tony alinisogelea kisha akaniangalia usoni. Mwenyewe nikaanza kuona aibu. Sijui alitambua hilo, maana alinisogelea zaidi na kuanza kunishikashika. Akawa ananilambalamba shingoni, mtoto wa watu hoi, maana tangu nizaliwe sijawahi kufanyiwa kitu kama hicho. Tony hakuwa na pupa, maana tayari mimi ni wake. Taratibu akanivua blouse yangu kisha akashika chuchu zangu na kuanza kuziminyaminya. Mie hoi bana, nipo taabani. Miguno hapa na pale ilianza kumpatia morali Tony na kuendelea kufanya kitendo kile azikukoma. Yani kwa raha niliyopata hapo nikatambua ni sababu gani ilikuwa ikimfanya mama kuguna mle chumbani kwake. Mara Tony alinipandisha sketi iliyokuwa nimevaa kisha akaendelea kunionyesha utaalamu zaidi. Hapo dada yenu nilikuwa hoi, natamani sana ingize huo mpini wake, mie nifurahie balaa. Kwa bahati mbaya Tony hata kuwa na papala, alienda mdogo mdogo. Wakati nikiwa pale mwenzenu nikiwa hoi, mlango ribisha ukafuatiwa na sauti ya mama. Hodi, alisema kisha kujazia, ni mimi Tony, fungua. Manake da nilikuwa hoi mwenzenu tabani, na mtulizaji wa moyo wangu ni wewe pekee. Tony akaitikia kusema, sawa hani, nakuja nao usijali. Mwenzenu nilikuwa hoi, awe mama huyo kanifuma tena, sijui nafanyaje mie. Tony aliinuka na kusimama mbele yangu kisha akaniambia nivae.
Nikavaa ingaje sikuwa sawa kabisa, maana nilikuwa hoi, make da penzi lilikuwa limenikaba vilivyo yani. Sijui hata ningefanyaje, yani mama aliniboa sana. Mara Tony akanishauri niingie chini ya uvungu ili mama sinibaini. Baada ya mimi kuzama uvunguni, huyo mama akafunguliwa na kuzama ndani. Nikawa nasikia mabusu ya kutosha, yani wivu ukawa unanikaba. Mara wote wakakaa kitandani na kuanza kushushana pressure, huku wakiniacha nikiwa hoi tabani chini ya uvungu. Vile mama alikuwa naguna, alikuwa ananiacha nikiwa hoi kabisa. Mama alikuwa ananitamanisha sana, wewe acha tu. Nikatamani nitoke chini ya uvungu wa kitanda ili niweze kumpushi mama ili Tony anikamate mie. Sema nilikuwa namuogopa mama asije kunikamata. Baada ya muda kama nusu saa hivi walikuwa wamemaliza mchezo wao. Mie chini ya uvungu nilikuwa hoi, maana mama alikuwa amekamiwa sana, mie nikiwa chini ya uvungu. Hapa ndipo utaona maajabu ya samaki kupanda mti, au yale maajabu ya nguo za ndani kuchanika na za nje kusaria zikiwa salama. Yaani utaamini nimevumilia mpaka mechi imepigwa hadi ikaisha bila kushangilia mabao yaliyokuwa yakiingia. Mara nilisikia sauti ya mama ikisema, Tony, una mahusiano gani na mwanangu? Tony akawa na kigugumizi, nikawa najiuliza kwa nini ameuliza hivyo. Hata kabla maswali hajanijaa, nikashtuka baada ya kusikia sauti kali ya mama ikisema, hii simu ya mwanangu imefuata nini hapa chumbani kwako? Nyie kimeumana, sijui hata Tony atajibuje, maana simu yangu ilikuwa wazi wazi kabisa. Tony, nakuuliza una uhusiano gani na mwanangu? Baby, kwa hiyo hujamtuma mwanao? Kumtuma? Sijamtuma mtu mie. Kwani imekuwaje? Ndio, alikuja akaniambia kuwa wewe ulimwagiza kwangu kuangalia kama nipo. Nikawa nimemwambia akwambie nipo. Na vile alivyokuwa hapafahamu kwangu, mie nikawa nimeamini kabisa kuwa wewe umemwagiza. Jamani we, huyu mkaka muongo. Siamini kama amemdanganya mama. Mama naye akakubali na kuchukua simu yangu akawa ameondoka zake. Kwa hiyo kazi kwangu nitamjibuje? Mie nikatoka uvunguni. Ole wake aniambia amechoka, huku mie nataka nikule, nitammaliza kabisa. Basi bwana, nikawa nimetoka chini ya uvungu wa kitanda huku nikiwa na upwiru sio kitoto. Nilimkuta Tony akiwa amekaa huku akionekana kuwa amechoka sana. Nilimsogelea na kukaa karibu yake huku nikiwa na hamu sana, na yeye akionekana kutojali kabisa. Nijaribu kumuonyesha hisia zangu kwa vitendo, mara aning'ate vidore, mara nishike ndevu zake, ila Tony alikuwa akiniangalia tu na kucheka mwenyewe. Kwa hasira nikamuuliza, "We Tony, mbona unaichukulia kawaida hisia zangu?" Kwanza Tony alinitazama kisha akasema, "Kwa hiyo na wewe unataka?" Nilimkazia macho na kusema kwa kujiamini kabisa, "Ndiyo nataka, kwani mimi sio binadamu?" Akacheka kisha akasema, "Sasa hivi nimetoka kumla mama yako, hata sijaoga ili niondoe uto wa mama yako, na wewe unataka? Uogopi laana wewe?" Kwanza nilimkazia macho kwa hasira. Nilikuwa hoi bintaban, nawezaje kuogopa laana? Wacha inipate bwana. Nikamjibu kwa kusema, "We Tony, kwa hiyo unielewi eti? Kila tunapotaka kukulana huwa kinatokea sitofahamu. Leo sikubali, bora laana kuliko maumivu ninayoyapata." Basi Tony alinisogelea kisha kanitazama usoni na kusema, "Nimechoka sana." Ila pale pale nikamkatiza kwa kusema, "Ila nini Tony? Nakuuliza ila nini?" Tony akaachia tabasamu kisha akasema, "Ila wewe siwezi kuku." We hapo nilikasirika zaidi, nikamkatisha usemi wake na kujibu kwa kusema, "Uwezi nini Tony? Nakuuliza uwezi nini?" Tony alishusha pumzi ndefu kisha akasema, "Siwezi kukuacha uende salama, maana we ni mzuri sana." Hata kabla sijamjibu chochote, pale pale alianza kuninyonya mate, akaanza kunivuria nguo zangu taratibu, ile anapandisha tu kijisketi changu nilichokuwa nimevaa. Mara mlango wa chumbani kwake ulifunguka. Nilipotazama alikuwa kijana fulani hivi ameingia bila kubisha hodi. Tony akamkazia macho yule kijana kisha akasema, "Felix, nilikuambiaje kuhusu kuingia chumbani kwangu bila kubisha hodi?" Yule kijana akajibu na kusema, "Da, naomba unisamehe, ila ninachokiona hapa sio poa bro." Tony alimtazama sana Felix kisha akajibu kwa kusema, "Unamaanisha nini?" Felix alishusha pumzi ndefu sana kisha akamtazama na kumtazama tena Tony kisha akasema, "Usi ni mtoto wa Madam Pina?" Tony alimtazama kisha akamjibu kwa kusema, "Ni kweli Felix, ila huyu kataka mwenyewe na mimi sijuagi kulaza dem." Felix akajibu kwa kusema, "Vipi kama Madam Pina akijua?"
Tony alishusha pumzi ndefu kisha akanitazama sana na kusema, Diana, naomba kwa leo tusifanye chochote. Unaweza kwenda nyumbani. Kama Mungu akipenda, tutafanya siku nyingine, sawa mrembo? Moyo wangu ukapatwa na maumivu sana. Nikamkazia macho makali sana huyo Felix, kisha nikasema, sawa naondoka, ila jua nipo vibaya. Yule kijana akadakia kwa kusema, usinichukie Diana, mimi sijawahi kudeti na mama yako. Kama vipi nikutuliza wewe maumivu ulionayo? Kwa hasira sikumjibu chochote, maana sikuwa na hisia hata kidogo na huyo Felix. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana naye. Eti kilaini laini tu anikule. Nilinyanyuka nikawa nimeondoka zangu huku nikiwa na mawazo sana ndani ya moyo wangu. Nilipofika nje nikamsikia yule Felix akisema, ila huyu mtoto ni mzuri sio kitoto. Mara nikasikia kwa hasira kubwa Tony akisema, toka kwangu. Felix akajibu kwa kusema, kwa hiyo umenichukia bro? Tony akajibu kwa kusema, kwa mara ya mwisho nakwambia toka kwangu. Felix akadakia kwa kusema, sawa nitaondoka, ila siku madam akijua kuwa una date na mtoto wake utajuta nakwambia. Tony akajibu, wewe hujui siri, kwa hiyo kaa kimya. Kwa nini mimi ni mpuzi mpaka nilale na mtoto na mama? Yule sio mtoto wake, ni maigizo tu. Toka kwangu haraka. Sikuhitaji kuendelea kusikiliza hiyo mizozo, nikawa nimeondoka huku nikiwa na hasira sana ndani ya moyo wangu. Na muda mwingine nikajiuliza, si mama yangu kivipi? Ila nikapuzia na kubakia nikiwa na hasira sana. Mara kila ninapotaka kukutana kimwili na huyo Tony kunatokea vikwazo, hata sielewi kwa nini. Nilipofika nyumbani nilimkuta mama akiwa amekaa kwenye sofa huku akiwa na mawazo sana. Nikatambua kabisa ni kwa sababu ya ile simu aliyokuta kwa Tony. Sema nikakausha na kujifanya sielewi chochote kile. Mama aliponiona akainuka na kuniuliza, ulikuwa wapi wewe? Unajua msikilizaji, nilishangaa sana, maana tangu nizaliwe sijawahi kurudi nyumbani. Mama akaniuliza eti wapi nilikuwa. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Nikamjibu kwa kusema nilikuwa nimeenda kwa Lea, ila hata sijamkuta, nikabakia kuzunguka zunguka tu, sina lamani, maana hata simu yangu sijui nimeipoteza ya wapi. Mama alishusha pumzi ndefu kisha akasema, nisikilize wewe mtoto, mimi sio mtoto, nimekuzaa na nimeliona jua kabla yako. Hiyo mipango ya uongo naijua vizuri sana. Hapo sasa msikilizaji, hayo maneno yakaniacha mdomo wazi, nikawa nimemuuliza, kwa nini umeniuliza hivyo mama? Kwanza mama akacheka kisha akasema, una uhusiano gani wewe na Tony? Nikafanya kucheka kwanza, kisha nikasema, kwa nini unaniuliza hivyo mama? Kwani wewe hujui kama uliniambia yule ni baba yangu? Taratibu mama alinisogelea kisha akasema, labda nirudie tena, mimi sio mtoto kama wewe. Nimefika nyumbani kwa Tony na mazingira yote yameonyesha wewe una uhusiano na Tony. Nilimtazama kisha nikasema, ni kweli mama, nilienda kwa Tony nikamdanganya kuwa wewe umeniagiza, ila sina mahusiano naye kabisa mama, tofauti ya baba na mtoto. Mama akacheka kisha akasema, haya niambie, kwa nini ukajificha chini ya uvungu hiyo kwanza? Pili, kwa nini baada ya mimi kuondoka hujatoka nje muda ule ule mpaka nilipoagiza kijana wangu Felix, na hata nilipomwagiza huyo kijana bado ulitoka nje huku ukionekana kuwa na hasira sana? Niambie kipi kinachoendelea? Hapo nikahisi kuchanganyikiwa. Kumbe hata yule Felix alikuwa ameagizwa na mama. Nilimtazama sana mama kisha nikawa natetemeka. Mapigo ya moyo wangu yakaenda mbio sana. Nikabaki kujiuliza, nafanyaje mwenzenu? Mbona nimekoma? Taratibu nilisogea nyuma na kukaa kwenye sofa huku nikiwa na mawazo sana. Nikainua kichwa changu kumtazama mama ambaye muda huo alikuwa akinitazama asiongee chochote kile. Mara akanisogelea na kuniuliza, mna uhusiano gani? Hapo nikawa hoi, nikajikuta machozi yananitoka tu, kisha nikasema, mama, nina mahusiano naye kweli, tena ya kimapenzi kabisa, ila sijawahi kufanya kitu chochote na yeye. Mama aliinuka na kushusha pumzi ndefu sana, kisha kaniuliza tena, una uhakika mjawahi kufanya naye kitu chochote kile? Ndiyo mama, nikajibu. Kisha naye akasema, kama kweli hujafanya naye chochote umepona, ila huyo Tony hajapona. Maneno hayo yalinishtua sana, kisha nikamjibu kwa kusema, unamaanisha nini mama? Akageuka na kunitazama kisha akasema huku akiwa amebana meno kwa hasira, kwa sababu karuhusu moyo wake kukupenda, na wewe unampenda na mimi pia nampenda. Kinachomhusu ni kitu utakachokisikia kesho, ila kwa sasa hivi hutakiwi kujua kabisa kitakachomkuta. Baada ya mama kusema hayo, akawa amenipatia simu yangu Na kuondoka zake. Mimi nikabaki na mawazo sana, nikajiuliza ni kitu gani anafanyiwa huyu Tony, maana mama anaonekana kuwa na hasira sana tofauti na nilivyomzoea kabisa. Wakati nipo pale nikiwa na mawazo, mara simu yangu iliita. Nilipoitazama ilikuwa ni namba ya Lea. Nikawa nimepokea na kuweka sikioni kusikiliza atakachoniambia. Mambo vipi Diana? Mambo ni poa kabisa Lea. Kuna kitu nataka nikwambie. Niambie tu Lea, na kusikiliza. Ila usikasirike, sawa eh? Nikawa najiuliza kwani ni kitu gani ambacho anataka kuniuliza, ila sikupata majibu kabisa. Nikamuuliza, kwani ni kitu gani hicho? Niahidi kuwa hautakasirika na kuahidi. Diana, unajua Dastan anakupenda sana. Kwanza niliposikia hilo jina nilibadili emotion yangu, nikasahau kuwa nimeahidi sitakasirika. Nikamfokea kwa kusema, kwa hiyo wewe huwezi kuishi bila kuitaja jina la Dastan. Kwa hiyo umekasirika? Ndiyo, nimekasirika tena sana tu. Sawa kwa kukasirika, ila jua kabisa kuwa Dastan anakupenda. Jana nimeenda kumtembelea kwao, hali niliyomkuta nayo sio ya kawaida hata kidogo. Toka kipindi kile ulipomkataa na kusema umpendi, mpaka sasa yeye ni wa pombe, pombe na yeye. Na yote ni kwa sababu ya kukupoteza wewe. Muhurumie mwenzako eti. Nikajibu kwa hasira kwa kusema, umemaliza? Akanijibu kusema, wacha niseme la mwisho na hapo nitakuwa nimemaliza. Sawa, na kusikiliza. Yule msichana uliyemkuta chumbani kwa Dastan kipindi kile hakuwa mpenzi wake, alikuwa ni ndugu yake. Alafu cha mwisho, tambua nimesikia mama yako ametoa oda amuue kaka yangu. Kama akifa na kuahidi tutakuwa maadui maishani na utajuta kwa sababu wewe ndio sababu. Unatokaje na danga la mama yako? Baada ya Diana kusema hayo, akawa amekata simu na kuniacha nikiwa na mdomo wazi. Nikiwa najiuliza, kwa hiyo Tony ni ndugu yake na Lea? Ikabidi nimpigie simu Lea kwa mara nyingine, ila ilikuwa haipatikani. Mapigo ya moyo yakanienda mbio sana, ukizingatia huyo Lea namchukulia kama dada yangu, maana amekuwa zaidi ya ndugu yangu. Leo nikiwa adui yake, sitakuwa zaidi ya adui kwake. Kiukweli niliogopa sana, tena sana tu. Hapo nikawaza kwenda nyumbani kwa Tony ili nizungumze naye, nimtaarifu kuwa maisha yake yapo hatarini. Basi haraka nikanyanyuka, nikachukua simu yangu, kisha nikawa nimeondoka zangu kwenda kwa Tony. Nilipofika nyumbani kwa kina Tony, nilikuta watu wengi sana. Hofu ikanitawala, nikawa najiuliza, kwa hiyo itakuwa Tony amekufa au? Taratibu nikazidi kusogea mbele, huku hofu ikiwa imenitawala kwenye moyo wangu. Mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio sana. Mara nikasikia watu wakiwa wanajadili kuhusu tukio hilo lililotokea hapo. Nikasikia wanasema, kuna watu wanajua kupigana ise jamani, alafu kuna wengine ni makatili sana jamani. Maneno hayo yakazidi kuniweka njia panda. Hata sikuelewa ni kipi ambacho kimejiri au ni kipi ambacho kinafanyika. Nikawa najiuliza, kwa hiyo Tony amekufa au hajafa? Na kama amekufa nitafanyaje? Yani hata sikuwa naelewa kinachoendelea kwenye maisha yangu. Ghafla kwenye mlango wa kutokea ndani akaonekana mtu akiwa anatoka nje ya nyumba ya Tony. Nilipoitazama sura ya huyo anayetoka nje, kwanza machozi akanitoka, pili mwili ukasisimka sana. Nikawa najiuliza ni kitu gani kinafanyika, hata sikuelewa kabisa. Mbele ya macho yangu alionekana Dastan, yule kijana ambao nimeambiwa na Lea kuwa ananipenda sana. Alikuwa akitoka ndani ya chumba huku akiwa amembeba Tony begani. Mara gari la wagonjwa likafika pale pale na Dastan akamuingiza Tony ndani ya gari. Ile gari linataka kuondoka tu, mara kuna watu sita walitokea. Walikuwa wamefunika sura zao, wakamkamata Dastan na kuanza kumpiga sana. Muda wote huo sielewi kipi kinaendelea. Baada ya Dastan kuishiwa nguvu kabisa, akawa ameanguka chini, na hapo wakamfuata Tony na kumtoa ndani ya gari. Mwenzenu, kila tukio linalotokea linaniacha mdomo wazi kabisa, hata sikuelewa nini kinafanyika. Baada ya wale watu kumkamata Tony, wakatoa kisu. Ni zaidi kabisa walitaka kumuua. Haraka nikawa napiga kelele huku nikielekea alipokuwepo Tony. Mara nikashtuka nikiwa nimesimama baada ya kuhisia sauti ya risasi. Nilipotazama watu wote walikuwa wameniangalia mimi. Hapo nikataka kupiga hatua, mguu kawa mzito. Nilipoangalia, Mungu wangu, kumbe risasi ilipigwa kwenye mguu wangu. Hapo nikaanza kuhisi maumivu makali sana, nikaanza kulia. Mara tu mmoja kati ya wale watu akanisogelea na kusema, wewe pia unakufa, hiyo ni amri ya mama yako bandia. Maneno hayo nilishindwa kabisa kuyaelewa, maana yalikuwa maneno ambayo kwa hakika sio vyepesi kihivyo kuyaelewa. Hata kabla sijamuuliza, mara akaninyoshia bastora na kidole kikazama sawia kwenye trigger. Mara akaanza kuvuta trigger ili kuruhusu risasi kupenya kwenye kichwa changu. Hata kabla hajafanya jambo hilo, Mara nilishangaa baada ya kusikia mlio wa risasi na huyo alikuwa ameshikilia bastora akawa ameanguka chini. Nilipomtazama huyo aliyepiga risasi alikuwa ni Dastani. Mara wale wengine wakaanza kumshambulia, ila nilichokiona kilinifanya nianze kumpenda rasmi huyo Dastani. Alikuwa akipigana kama Tonja. Mie nilikuwa naona ngumi kwenye movie, ila leo ilikuwa ni mbele ya macho yangu. Kama dakika 2 hivi zilimtosha kabisa kuangusha miamba 8 iliyokuwa na visu, bastora na mapanga. Wakati nipo pale, mara mbele yangu akasimama mwanamke ambaye alikuwa amefunika sura yake, kisha akanishika mkono na kuniomba nimfuate. Nilipotupa macho pembeni, alikuwepo Lea. Akaonekana kuniasa, nikakubali kuondoka naye. Tulienda mpaka ilipo nyumba ya Tony, kisha tukaingia ndani na kukaa kitandani tukijadili. Mara nje nikasikia ving'ola vya polisi. Niliponyanyuka kutazama, nikakuta wamemkamata mama. Haraka nikageuka nimuulize huyo niliyemuona niongee naye ili aniambie kinachoendelea. Nilichokiona mbele ya macho yangu kilinifanya nigeuke na kutazama kwa mara nyingine dirishani. Hapo nikawa nimemuona mama akikamatwa, ila niliporejesha kumtazama huyo niliye naye ndani ya chumba cha Tony, nikazidi kuchanganyikiwa na kujikuta sielewi kabisa. Nikahisi naona, ila nilipotazama kwa makini, kumbe sipo ndotoni. Mbele ya macho yangu ilikuwepo sura ya mama yangu. Yani ukiachana na yule mama aliyekamatwa, huyu alikuwa ni mwingine. Wamefanana sana, sema huyu niliye naye sasa amekonda, ila yule aliyekamatwa amenenepa sana. Hiyo ndio ilikuwa tofauti yao. Nikabaki kuduaa nisijue nini cha kufanya kabisa. Mdomo ukawa wazi huku nikijiuliza, ina maana ninachokiona mbele ya macho yangu ni sahihi au ninaota? Nikaamua kumuuliza, maana uvumilivu ulikuwa umenishinda. Wewe ni nani na yule aliyekamatwa ni nani? Yule mama alinitazama kisha kusema, mimi ni mama yako na yule aliyekamatwa ni jambazi anaitwa Madam Pina. Maneno hayo yalinitoa jasho. Hapo nikawa na maswali mengi sana ya kujiuliza, ila nikaona wacha nimuulize. Nitakuaminije kuwa wewe upo sahihi? Yule mama alinitazama kisha akasema, kwanza hii sura yangu ni OG na wala sio Maxi kama yule Madam Pina, na pili DNA ndo majibu ya mwisho. Nikawa kama vile naanza kumuelewa, maana toka baba afe sijawahi kumuona mama akijipodoa, pia sijawahi kumuona mama akipauka. Pia nikakumbuka yale maneno ya Tony akimwambia Felix eti ajui siri. Na kingine ambacho kilinifanya niongeze asilimia ni kufikisha 70% za kuamini maneno hayo kuwa ni kweli. Siku moja niliumwa, ila mama akashindwa kabisa kuniongezea damu, eti magrupu yetu hayafanani. Ila bado sikutaka kuamini kabisa. Mara Dastan alinifuata na kusema, kwa hayo aliyokuambia yanatosha, mengine utajua baada ya wewe kupona. Hapo nikakumbuka kuwa nina jeraha la risasi kwenye mguu wangu. Mara maumivu yakaanza kunijaa, hali iliyonipelekea kushindwa kabisa kutembea mpaka Dastan aliponibeba. Wakati muda sio mrefu ilikuwa sawa kabisa. Yani da, mambo mengine bwana. Ila bado nikawa najiuliza ni kipi kinaendelea, ila sikupata majibu kabisa. Siku tatu zikakatika bila kupata mrejesho wowote. Mara baada ya siku tatu hizo kuisha, ilikuwa saa 7:30 hivi, nikiwa nimejipumzisha kitandani baada ya kutumia dawa ili kuondoa sumu yote ya risasi kwenye mguu wangu. Mara mbele yangu alionekana mama akiwa amesimama akinitazama. Baada ya muda akatokea mwingine, naye alikuwa amefanana sana na mama, sema alikuwa mdogo na mwendo wake ulifanana sana na mwendo wa Lea rafiki yangu. Waliponifikia wakawa wamenitazama. Mara yule mdogo akawa na sura ya mama. Lo, kumbe alikuwa Lea rafiki yangu. Baada ya kukaa chini wakanitazama, kisha mama akasema, kuanzia sasa utaishi na mama yako mzazi, maana kesi nimeimaliza na nimelipiza kwa kifo cha baba yako. Maneno hayo yakazidi kuniacha njia panda nisijue kinachoendelea. Mara Lea akadakia na kusema, yani mdogo wangu Diana, ulikuwa unadanganywa, ila ulikuwa unaishi na shetani, maana alikuwa anasubiri siku utakayo kabidhiwa mali tu akuue. Bado wakazidi kunichanganya zaidi, moyo wangu ukajawa na nini kinaendelea, ila sikuelewa kabisa. Pale pale nikasema, nisaidie japo kidogo nielewe mwafaka na nijue kipi kinaendelea kwenye maisha yangu. Kwanza mama alianza kwa kushusha pumzi ndefu sana, kisha akaanza kunisimulia. Miaka kadhaa iliyopita baba yako alikuwa na urafiki mkubwa na Madam Pina. Walikuwa wakifanya mambo kwa kushirikiana sana, ila hawakuwahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi, maana baba yako alikuwa ananipenda sana. Siku moja Madam Pina alimuomba baba yako kuwa wawe wapenzi wa siri, ila baba yako alikataa. Na alipomlazimisha baba yako akawa ameniambia, na mimi nikamuonya kuhusu kuniibia mume.
Hapo ndipo ilianzia chuki baina yetu na Madam Pina. Siku moja ilikuwa sikukuu ya mwaka mpya. Wote tulikuwa tuna hili wala lile. Kumbe ndio ilikuwa siku ya mimi na baba yako kufa. Nakumbuka tulichukua usafiri na kuelekea mjini ili kuendelea na masuala ya kusherekea sikukuu ya mwaka mpya. Wakati tukiwa njiani, mara kuna gari ilitufaa kutugonga, hali iliyokupelekea sisi kuporoka kwenye korongo. Baada ya kuporomokea kwa kwenye korongo, tulijikuta tukiwa na hali mbaya sana. Upande wangu sikuwa na nguvu kabisa kwenye mwili wangu. Zaidi kilichokuwa kinafanya kazi kwenye mwili wangu ni masikio pamoja na moyo wangu pekee, lakini vinginevyo havikuwa vinafanya kazi kabisa. Wakati nikiwa pale, nikiwa najaribu kuinua mkono wangu, ila ulikuwa mgumu sana kuinuka. Nikajaribu kufungua hata macho yangu, ila nayo yalikuwa magumu sana. Nikawa najiuliza kama mtu akifa anakuwa kwenye hali ile, sikuweza kuelewa kabisa. Wakati nipo pale nikiwa sina msaada kabisa, nikasikia sauti ya Madam Pina ikisema, cha kufanya huyu mwanamke kamzikeni, na mimi nitavaa sura yake, na huyu mwanaume ndo atafanya mimi kuaminika kuwa ndiye mama yake na Diana, maana nitatangaza kifo chake. Na ile siku ndo mali zilipoandikwa na jina langu na kumnyanyua Diana, ndipo nikaonyesha sura yangu rasmi. Sasa mali zitangazwe kuwa mama amepona na baba amekufa. Baada ya Madam Pina kusema hayo, pale pale nilihisi kuwa nilikuwa nanyanyuliwa. Baada ya muda nikarudishwa kwenye gari na nikapelekwa alikojua wao. Sauti ambayo nilikuwa sijaisahau ni sauti ya Tony, ingawaje walikuwa wawili, mwingine sauti sikuijua. Baada ya muda nilihisi kama gari limesimama, kisha Tony na mwenzake wakanishusha kwenye gari. Baada ya kunishusha wakanitupa shimoni kama mzigo. Nikadondoka ndani ya shimo. Nakumbuka nilikuwa sihisi maumivu yoyote tu, ila nilikuwa nasikiza vizuri sana. Kilichofuata ilikuwa ni kunifukia kwa udongo nikiwa chini ya ardhi. Moyo wangu ulijawa na wasiwasi huku nikijiuliza ndo nimekufa, ila majibu sikuyapata. Nikajiuliza kama nitapata wapi msaada, ila sikupata majibu kabisa. Moyo wangu ulijawa na wasiwasi baada ya pua yangu kuanza kuvuta udongo. Kila nilipopumua nilikuwa navuta udongo na kuingia ndani ya pua langu. Pumzi yangu ilipoanza kupotea, mara kuna mtu akanifukua kutoka chini ya shimo hilo. Mtu huyo hakuongea chochote zaidi ya kuanza kunipima mapigo yangu ya moyo. Hapo nikatambua bado yapo sawa, ila siwezi kupumua kwa sababu ya udongo ambao upo kwenye pua yangu. Akaanza kunifanyia huduma ya kwanza ili kuruhusu pumzi kutoka bila kuzuiliwa na udongo. Alipoondoa ule udongo, nikawa nimeanza kupumua vizuri bila shida. Moyo wangu ukatamani sana kumuona mtu huyo aliyenisaidia, ila sikuweza kufanikiwa, maana macho yangu hayakuweza kufumbuka wala midomo yangu haikuweza kuongea chochote zaidi ya kukaa kimya bila kuongea chochote kile. Baada ya hapo nikahisi amenipakiza kwenye gari kisha akanipeleka alikojua. Na huko akawa ananipatia matibabu zaidi ili niweze kuokoa uhai wangu. Ile siku nafumbua macho yangu na kumtazama mtu ambaye alikuwa amepatia msaada, nimemkuta ni Dastani. Kumbe wakati wale vijana wananizika, Dastani alikuwepo pale na alikuwa akiwatazama akiwa amejificha ili asionekane. Na baada ya wale vijana kunizika, ndipo alipokuja na kunifukua. Nilipofuatilia kuhusu Madam Pina, nikagundua kumbe yeye ndo aliyevaa sura yangu na alikuwa anaamini kuwa tayari nimeshakufa na sasa nimeoza. Hivyo alivaa sura yangu ili aweze kuteka hisia za mwanangu na mnyang'anye mali zake. Ikabidi nianze kutafuta ushahidi ambao utanisaidia kumweka hatiani Madam Pina, na ndio maana nilipofanikiwa kupata ushahidi wote nikaamua kujionyesha ili Madam Pina akamatwe na mimi niishi nikiwa na amani. Baada ya mama kuhadisia yoyote, nilibaki nimeduaa baada ya kutambua kuwa nilikuwa ninamsingizia Dastani wangu. Kumbe yule msichana niliyemwona nyumbani kwa Dastani alikuwa ni mama. Moyo wangu uliingiwa na hatia sana. Nikajiuliza kwa nini sikujua mapema, hata sikupata majibu kabisa, maana tayari nilikuwa nimeyakanyaga muda kitambo sana. Wakati nikiwa kwenye mawazo sana, mara mbele ya macho yangu alikuwepo Dastani. Sikujua aliingia mlodini saa ngapi, ila ninachokikumbuka ni kwamba alikuwa amesimama mbele yangu. Nilitamani ninyanyuke ili nimkumbatie kwa kumuokoa mama yangu, ila mguu wangu ulikuwa na maumivu makubwa sana. Pale pale nikamsikia mama anasema, "Lea, vipi utamsaidia kaka yako?" Lea akajibu kwa kusema, "Mama, acha kwanza aonje adhabu ya makosa yake ili afahamu hakuna aliyependa aliyoyafanya." Maana alitakiwa kukataa kushirikiana na Madam Pina, na kama angekataa basi yote haya yasingemkuta. Macho yangu niliyakaza kwa kumtazama Dastani. Hapo mapenzi akanijaa kweli kweli, maana kweli nilikuwa sijui kama mwanaume alikuwa na uwezo mkubwa kiasi kile, hata sikuelewa kabisa.
Nikakumbuka jinsi nilivyomuona akiwashughulikia wale majambazi. Hapo chembe za mapenzi zikanijaa ndani ya moyo wangu. Siku zilikatika, hatimaye Lea akamtoa Tony gerezani na kumleta ulayani. Sasa alikuwa mtu poa sana, maana kwa muda alioonja utamu wa gerezani alijikuta ameingia online. Sasa akawa mtu safi sana. Hatimaye akaoa na kutengeneza maisha yake. Upande wangu nilikuwa nishampata mtoto mmoja na tulikuwa kwenye mpango wa kuongeza mtoto mwingine. Upande wa Madam Pina alihukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la mauaji, ila upande wa Felix, yule aliyeshirikiana vema na Tony pamoja na Madam Pina katika kudhulumu uhai wa baba, yeye alihukumiwa mwaka mmoja, maana hakupata mzamana na haikuwa kesi ya kwanza kwake, hivyo ilikuwa kwa ajili ya kumweka sawa. Hatimaye Madam Pina sasa ni mfungwa kule Segerea, anaishi kama mtumwa kwa makosa aliyoyafanya. Kwangu ni safi, maana mshahara wa dhambi ni mauti, ila sio mimi ninayesema, bali ni Biblia imeandikwa hivyo. Na hapa ndo tunafika tamati ya simulizi yetu fupi iitwayo Diana. Mimi ni Jibu Ndara kutokea hapa hapa kijiji cha Hadithi. Asanteni na kwaherini. Usikose katika simulizi zijazo.